Mimi naitwa Kashu Moreto Maitei. Mimi ni chifu wa wafugaji katika mkoa wa Morogoro, Tanga, Mwanza, Iringa na Same. Mimi nimefurahi sana kwa Mheshimiwa Samia Suluhu ambaye ametudhamini kutupa madarasa matatu, na ndio leo tumewaita jamii ya wafugaji kuja kuwaelimisha kwa niaba ya shule. Shule hii ni kwamba inaanza sasa, na tunasema sisi jamii ya wafugaji tulikuwa nyuma kielimu, lakini kama ni elimu inatafutwa, sisi tutakuwa mbele tena kwa kutafuta elimu. Nasema kwa sasa hivi kwa upande wa wafugaji tunapenda shule ziongezeke, manake tumesema hakuna mtoto wa kike wa kiume ambaye hasomi.
Labda chifu tuambie.
Mimi nimepanga na nitazungumza nao pia leo mkisikia, kama nilivyozungumza jana, nimewaambia sitaki mtoto aina yoyote. Watoto wanaanza kwenda chekechea, hatutaki darasa la kwanza likose hata mtoto siku hii moja. Tunataka kila siku madarasa chekechea wakitoka wanaingia darasa la kwanza, la kwanza, wanaongozana mpaka la saba.
Vipi mwitikio wa wazazi kupeleka watoto wa kike shule?
Samia, Ashena le Samia, Ashena le Samia. Hey, ndio shughuli yetu ya leo, hatuna jingine. Na Manyara mna mwamko mkubwa wa elimu, kwa sababu nyinyi wenyewe kwa nguvu zenu mmejenga madarasa manne, lakini leo mama kwa kuona kazi kubwa mliyofanya madarasa manne ameongeza madarasa matatu, maana tuna madarasa saba tayari, ni shule ya msingi kamili. Na ndio maana leo tunakuja kumshukuru Mheshimiwa Rais, tumekuja na mwalimu mkuu wa shule, na tunapata mwalimu mkuu wa shule tayari, nyumba zipo ni za kufanya ukarabati, na hakika hiyo nyumba mpya ikijengwa yeye ndio atakayehamia. Kwa hiyo atakaa hiyo nyumba kwa sasa kwa muda, nyumba mpya ikikamilika utahamia. Utakuwa ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi ambaye unahamia kwenye nyumba mpya kwa juhudi za wananchi. Na nilipokuwa natembelea sehemu nyingine, niliwaambia wenzenu wa kitongoji cha Manyara walianza kukusanya fedha wajenge darasa. Lakini baada ya fedha hii ya Mama Samia kuja, ile fedha hawakurudishiana. Badala yake wameamua waanze kujenga nyumba ya nani? Ya mwalimu. Kwa sababu huko kwingine sikutaji, walianza kurudishiana hela.
Kwa hiyo uhakikishe kwamba watoto wote ambao watoto wao wamefaulu kwenda kidato cha kwanza wanasaini mikataba na kuhakikisha kwamba wanawapeleka watoto shule, na si kuwapeleka tu watoto shule, kuhakikisha wanawasimamia kwa miaka yote minne. Kwa hiyo ikifika form 2 akatoroka akaenda kuchunga ng'ombe, akafika form 3 akaenda kuolewa, akafika form 4 hakufanya mitihani, ni naye wewe. Kwa hiyo utakamatwa tu. Kwa hiyo ni mkataba wa miaka mingapi? Mingapi? Minne. Kuhakikisha kwamba watoto wanakwenda shule ili tuwapate maprofesa na madaktari. Chifu hapa ni laiboni mkuu, si ndivyo? Lakini watoto wake Mheshimiwa mbunge wamesoma, mmoja hapo yuko hapa. Yuko wapi huyo daktari? Njoo bana.